Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutajifunza katika kitabu cha The Deuteronomy chapter number 16, the whole chapter, lakini tutabase na chapter verse 16. Verse 16 inasema hivi. Wacha niseme, utajisomea. Biblia inatuambia usiende kwa nyumba ya Mungu ama hekaluni mwa Mungu mikono mikavu ama mikono mitupu. Wengi wetu tunabeba simu. Kama tunaenda kanisani, tunajibebea simu. Haina tofauti na wewe na yule mtu ametoka kwa duka, haina tofauti na wewe na yule mtu ametoka kwa baa. Wacha hivyo, hata yule mtu ambaye ametoka kwa baa utamwona anaregarega, lakini ameshika chupa ya pombe. Wengi wetu hatubebi Biblia kama tunaenda kanisani, hatubebi kitu tu, ambacho huwa tunabeba zaka ama sadaka. Ni hakika kabisa sadaka it's a must ya kuwa ubebe uende nayo kanisani, hiyo ni lazima. Lakini una tofauti gani kati ya wewe ambaye unaona yule ambaye ametoka kwa baa, yeye anajitangaza ameshika pombe hivi, chupa ya pombe, yaani anakunywa hata akiwa kwa njia, lakini wewe Mkristo unaenda kanisani ama umetoka kanisani, hata kubeba Biblia inakuwa ngumu. Hebu wacha tusomeshane. Ukienda shuleni unafata elimu na huwa unabeba kalamu, kitabu na raba kama kuna mahali umekosea, na pia before that unalipa school fees. Umenielewa? Sasa basi, ukienda kanisani hakikisha haukosi Biblia, hakikisha haukosi kalamu, hakikisha haukosi raba ama mahali kwa kuandikia. Halafu most important, sadaka, ile fees yenye unalipa kule shuleni, ikuwe ni university ama college ama hata high school. Ukitaka kusomesha mtoto wako wewe, lazima sahii ni January, sahii watu wanaenda kulipa admission fee ya watoto wao. Hiyo ni sadaka umeitolea ili mtoto wako apate elimu. Second, unamnunulia nini? Kitabu ya kuandikia na kalamu, halafu na raba. Je, sisi wa Kristo tukienda kwa nyumba ya Mungu ni nini tunabeba? Wengi wetu tunabeba tu sadaka peke yake, of which is good. Lakini je, ushawahi kuona kuwa wacha pia mimi nisome Biblia? Ushawahi kusema wacha ni take notes ili nisisahau ili kitu ambayo nimefundishwa? Venye wewe kule shuleni ukifunzwa unachukua notes, unajisomea baadaye, huo unajikumbusha kila wakati. Si kila kitu utaweka hapa. Vitu vingine vinastahili huo unaviandika, unavinakili, ili wakati mwingine unavirevise, unasema Biblia hapa inasema hivi, hapa tulifunzwa hivi, Biblia hapa ina koti inasema hivi. Sasa basi, usionee haya wokovu wa Bwana. Kuna wimbo unasema usiuonee haya wokovu wa Bwana, sitauonea haya wokovu wa Bwana, sitauonea haya wokovu wa Bwana. Sasa wengi wetu sisi hatutaki kuonekana tunabeba Biblia, lakini umeshindwa na mlevi anabeba chupa ya pombe hata akiwa kwa gari anakunywa. Wewe ushasoma Biblia ukiwa kwa ndani ya gari, lakini ona mlevi. Nasema tunaelimishana hii mwaka mambo ikuwe tofauti. Ukienda kanisani, please ashame the devil by carrying this tool. Unaona hii tool hii pesa unaweza sadaka, yaani nyinyi mnafikiria tu wale mapasta wanasema oh, usikuje kanisani kwa sababu mikono mitupu Wewe unaona tu ni sadaka peke yake. Yes, ile sadaka huku kwingine mnaita school fees, yaani ile ni kuwa unajua sadaka ni ulinzi juu yako. So venye unalipa ile school fees ni ulinzi ya kuhakikisha pia unapata masomo. Sasa sadaka hata we don't negotiate about it, it's a must. Na usichukulie tu kuwa kwenda kwa nyumba ya Mungu mikono mitupu tu, yani ni kubeba sadaka peke yake. Biblia, kalamu, kitabu. Nimesema mlevi ama kahaba, yeye anavaa zile nguo zenye anajua, yani hata mtu ukimwona hata hutaki kuuliza, unajua tu yule ni kahaba. Yani mlevi hata ukijua unajua tu yule ni mlevi ama yule ni mvuta bangi, ako na kiberiti hapa. Ngoja wavuta sigara sasa, nakuja kwenu na wavuta bangi, ako na kiberiti hapa na sigara, pakiti ya sigara hapa. Wale wavuta bangi wako na rizla hapa, ili akipata mahali kwenye anaweza nunua bangi anatumia rizla kusokota bangi avute. Wewe Mkristo kubeba Biblia unaona ni aibu. Ona, toa sadaka kanisani, hiyo ni ukweli. Nisikize kwa makini, nimekwambia sadaka ni kama ile school fees kule unayoitolea ili ikupe kibali ya masomo ya mtoto wako ama hata masomo yako. Halafu kwani ukitoa school fees haubebi vitabu, haubebi zile textbook zenye ambazo unaambiwa beba hii, beba kitabu Biblia, beba kitabu cha nyimbo, beba kalamu, beba pia kitabu cha kuquote notes. Lakini wewe unaona tu unaenda kanisani unasema ah, mi hiyo bagi ni mzito sana, umebeba yani hata unabeba tu kahandbag kako, ama kama tu mwanaume unaenda tu mikono bure, ni wewe tu na kawallet, kwa sababu unaona Mungu anathamini sana hiyo pesa yako. We utajulikanaje huko? Utahubiriaje hao watu wengine? Hata si lazima uambie kuwa umeokoka, wakati tu mara kwa mara wakikuona umeshika Biblia zile siku za kwenda kanisani, wanajua tu fulani anaenda kanisani. Si lazima hata uambie, si lazima ujue yule mtu ni mlevi ama ni mvuta wa sigara, kama ameweka pakiti yake ya sigara hapa. Si lazima yule mtu ujue yule mtu ni kahaba, wakati unajua zile nguo zenye anavaa, venye ana behave. Ona, nimesema tunafundishana, tafadhali. Nimesema beba sadaka, beba Biblia, hata kama huna bagi, beba na mkono hivi. Mlevi yeye huwa anabeba chupa yake ya pombe hivi, ndo ujue ametoka baa, amekunywa huku ameshika, huku ameshika. Wewe huwezi kubeba kitabu cha nyimbo huku, Biblia huku, huwezi, ati kwa sababu utaonekana umetoka kanisani. Kwani ni aibu? Nimesema kuna nyimbo inasema sitauonea haya wokovu wa Bwana, lakini imekuwa wengi wetu. Utajulikanaje kuwa wewe ni Mkristo usipobeba zile tools za wokovu? Ona, nimesema wengi wana invest kununua masimu makubwa makubwa, lakini hii Biblia ya 2,000 hawezi chukua. Ako radhi atafute 30,000, 50,000, 100,000 anunue simu, lakini Biblia kwake anaona tu it's a waste of money. Wacha nikwambie, unajidanganya. Ndio maana unanunuanga tu simu kila wakati zinaibiwa, kwa sababu wewe hutaki yani hutaki kununua Biblia ama hutaki kununua kitabu ya nyimbo. Unaona tu it's a waste of money, ati tu nikitoa sadaka imetosha.
Nani alikwambia kuwa Mungu anahitaji sana pesa yako? Sadaka ni ulinzi juu yako. Ona, mimi ninaishi, nashukuru Mungu amenipa ulinzi yani nashukuru kwa sababu amenibariki kwa kila njia, lakini siwezi sahau kubeba hii mahali popote. Hata ukiniona niko kwa ndege hii siikosi, iko na kabagi kake special hii siikosi, na kitabu changu na kalamu yangu siwezi kosa. Lakini wewe unaona tu sasa sinaenda kupanda ndege ama naenda kupanda SGR, kubeba Biblia ni ya kazi gani? Lakini uko radhi kubeba storybook ukasomee kwa ndege ama kwa SGR ndio onekane unasoma. Ona hizo storybook ni story ya mwingine. We pia tengeneza story yako watu waisome, itengenezee kupitia hapa kwa Biblia. Ona, nasema umenielewa, lakini unajidaisha hujanielewa, lakini najua umenielewa. Beba vyombo vya kumtukuza Yesu Kristo katika maisha yako. Katika maisha yako beba kitu cha kumtukuza Yesu Kristo. Venye shetani, I mean, venye mlevi anabeba vitu vya kumtukuza. Unaona waganga wanavaanga vitu huku kwa mikono, sijui wapi. Hata ukimwona tu unajua yule hata amevaa nguo za kiganga, amevaa nini, yeye hata hana shughuli. Lakini wewe Mkristo mwenzangu, Biblia unaona tu ni kama kwako ni mzigo, lakini Biblia inasema usiende nyumbani kwa Mungu mikono mitupu. Si maandishi ya Chimera hayo, ni ya Biblia. Wacheni tuamini Mungu na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tuko mbele zako tena masaa haya. Asante Baba kwa ajili ya neno lako. Baba, wacha neno lako likaweze kutuongoza katika maisha yetu ya kila siku.